Mwanamke sikiliza, umezunguka kwa waganga wengi na mama yako hata sasa anakwambia anakutafutia waganga ili wakufungue. Nataka kuambia ndugu zangu, waganga hawana uwezo wa kukuponya na mapepo. Waganga wanachokifanya ili wakusaidie, kama ulikuwa na jini dogo, wanakuongezea majini makubwa, yanatuliza lile jini dogo, lakini muda ukiisha na muda ukishafisha, lile jini lililowekwa ndani yako nalo linafurukuta. Kwa hiyo hali yako ya kwanza inakuwa ni ngumu, unakuwa ni mtaji wa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo unapewa mapumziko ya miezi 6. Baada ya miezi 6 unarudi kwa mganga kumpelekea 200,000 yako tena. Baada ya mwaka mmoja unarudi kwa mganga kumpelekea 500,000 yako tena. Unageuzwa kuwa mtaji wa mganga, maana waganga hawana msaada. Wanachokifanya ni kukupumzisha tu kwa kukuwekea jini kubwa. Kwa hiyo wanakuendelea kukufanya wewe ni mtu wa kubeba majini. Lakini mwanamke yule tulipokutana naye, hatukumwambia sisi tunaweza kumsaidia, tulimwambia Yesu aliye ndani yetu anaweza kukusaidia mwanamke. Na yule alipoelewa lile somo, tukamwambia sasa, mwanamke sikiliza, maandiko matakatifu yanaongea kwa habari ya madhabahu. Madhabahu ina vitu vitatu. Madhabahu ina kuhani, madhabahu ina sadaka, na madhabahu yenyewe ndio inasababisha vile vitendo vifanyike vinaitwa ibada. Simamisha, mwambie mama yako ya kwamba nimempata mganga aliye mzuri sana, na huyu mganga anataka shilingi 300,000 ili aweze kunisaidia nitoke kwenye msiba wangu. Na ndivyo ilivyokuwa, yule mganga wa kienyeji amepatikana. Na mimi nilikuwa nachomwambia mganga wa kienyeji jina lake anaitwa Yesu. Yeye ni mganga wa waganga Bwana, he's a great physician. Na ndipo yule dada mama yake akampa shilingi 300,000, tukaichukua ile 300,000 tukainua juu yake, tukaweka kwenye kichwa chake, tukamwambia Yesu uliye ufunguo, fungua mwanamke huyu sasa. Na saa ile ile alikuwa amefungwa na mizimu ikamwachia. Yesu ni ufunguo wa kweli. Haijalishi umefungwa na mizimu ya kwenu, haijalishi umesha kwenda kwa waganga wangapi. Nimeona kwa macho yangu Yesu akiwafungua watu walioshindikana hospitalini, walioambiwa wewe ni wakufa, lakini Yesu ana ufunguo juu ya huo ugonjwa wako. Asubuhi ya leo sina habari nyingi, karibu kwa Yesu tuombe na wewe. Nataka tuombe na mtu. Yumkini umepitia katika hali ngumu, yumkini umeenda kwa waganga wa kienyeji sana, umekosa majibu yako, umeambiwa una mikosi, umeambiwa una madai kwenye mizimu ya kwenu, unatakiwa ukatambikie kwenu. Nataka kukuuliza swali, utatambikia mara ngapi ndugu yangu? Maisha ni haya haya. Ukienda kutambikia uende na ng'ombe, uende na kondoo, ulele upeleke na pombe, uonyeshe wazee tu, lakini mambo yako yanabaki kwenye yale yale. Nataka kukwambia Yesu anachokifanya kwenye maisha yako, hataki hizo sadaka zako za pombe na za ng'ombe. Anachotaka ni sadaka ya moyo wa kupenda. Katika asubuhi ya leo nataka nikwambie jambo moja, iko nguvu ya Mungu mara hapa na iko nguvu ya Mungu ya kukufungua. Nimekuhubiria asubuhi ya leo ya kwamba Yesu Kristo ni ufunguo. Yesu Kristo ni ufunguo, na kwa sababu Yesu Kristo ni ufunguo, anataka kufungua maisha yako. Inawezekana wewe ni mwanamke umetamani sana kuolewa, lakini kuna mtu mmoja ulipokutana naye ukafanya naye tendo la ndoa, aliyafunga maisha yako mpaka leo uolewi. Wewe ni mwanamke mzuri, unatamanika kwa kuangalia, lakini hakuna mwanaume anayekuoa. Kila mwanaume anapoingia kwenye mahusiano na wewe yanakatikia njiani, wanakuja kwenu hawaendelei na wewe, hawaleti mahari, wanasema hapana. Nataka kukuambia uliyetembea naye mara ya kwanza ukaingia katika ile dhambi, alifunga maisha yako. Maana uzinzi, maana uasherati, unapofanya uasherati na mtu unajifungamanisha nafsi moja na yeye, na ulipojifungamanisha naye ulifungamanisha na roho za uasherati na uzinzi. Kwa hiyo ukafungwa na majini yanaitwa majini bahari, na kazi ya majini bahari yenyewe na wivu, wengine wanaita majini mahaba, na yanapomfungaga mtu majini mahaba bwana, kama ni mwanamke, hata mwanaume ungekuwa mzuri kiasi gani, wanaume watakuona, watakuja kwenu, lakini mwisho wa siku watakukimbia. Ni kwa nini? Yale majini mahaba huwa yanakuwaga na wivu bwana, na yeye anayeweza kukufungua na majini mahaba yuko ufunguo mmoja, jina lake unaitwa Yesu Kristo. Yeye anaweza kukufungua na majini mahaba Bwana. Niliona mtu akifunguliwa live kwa macho yangu, nikiona Yesu anamfungua mtu aliyekuwa na majini mahaba.
Asubuhi ya leo.